Wetu wa Korea, balozi wetu chini ya mikakati ya mkoa, ikiwa inaongozwa kwa kiwango kikubwa sana na Dr. Grace ambaye ni msaidizi wangu hapa, tulifanikiwa kuwa na proposal ya kuomba kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya kina mama, hospitali ambayo ina vitanda 160, hospitali ambayo itakuwa na madaktari watakaoishi pale pale familia 28, hospitali ambayo itakuwa na mafunzo maalum katika hospitali yenyewe hiyo ya Chanika, ambao sasa nina furaha kuambia mbele ya balozi ya kwamba tayari mradi umeshaanza na Mungu akipenda mwakani mwezi wa 3 wa 4 rais wetu Dr. John Pombe Magufuli atafungua mradi huo. Mradi ambao unagharimu bilioni 8 na milioni 800. Ni mradi mkubwa sana kuwahi kutokea kwenye mkoa wetu, hasa kwa jitihada za serikali ya mkoa zikishirikiana na serikali ya ndugu zetu wa Korea. Na hapa nilipo nina picha tu nataka niwaonyeshe ambayo ndio ya jengo. Nafikiri we can turn this way. Na hii ndio picha ya jengo lenyewe. Kama mnavyoona, hii ni sehemu ya hospitali ambapo ndio watakuwa wanalala wakina mama 160 kwa wakati mmoja, maana yake inakuwa na vitanda na kila kitu. Lakini hizi ni apartment, ambazo apartment hizi ndizo ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya madaktari watakao kuwepo pale. Lakini pembeni yake kuna chuo ambapo kile chuo kazi yake kubwa ni kufundisha watu huduma zote za kina mama zinazoweza kufanyika katika hilo eneo, ili anayefundishwa anakuja. Na hapa tunapoongea sasa hivi, madaktari kutoka Korea wanafundisha madaktari wetu kwa ajili ya chuo hiki au hospitali hiki itakapoanza kufanya kazi moja kwa moja wanaanza kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha huduma za kina mama zinaboreka na kusaidia katika maeneo mengine. Lakini sambamba na hilo nimemwomba, nataka jengo kama hili pia lijengwe Ubungo. Nimemwomba jengo kama hili pia kujengwa Kigamboni, kwa sababu hizi ni wilaya zangu mpya, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma za afya nje kidogo ya mji ili kuwafanya watu wasipate shida kutoka kule kuja maeneo ya huku. Lakini pamoja na hilo ni jitihada pia za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambao sasa hawa ndugu zetu wa Korea watatujengea daraja la kilomita 1, daraja la kutoka Coco Beach kuja mpaka Aga Khan, jambo ambalo itakuwa rahisi sasa wananchi kutoka Mataya kule wakiunganisha kama ni Mikocheni wanapita moja kwa moja mpaka wanakuja kutokezea Aga Khan huku. Lakini pamoja na hilo, kama haitoshi, tunakamilisha kukamilisha chuo ambacho kimetumia zaidi ya dola milioni 400 kilichojengwa Kigamboni. Chuo hicho tunakijenga kwa ajili ya kilimo, agriculture institution, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wa Kitanzania hususan hawa wa Dar es Salaam wanapata nafasi nzuri ya kwenda kujifunza kilimo, na pale ni bure. Kwa hiyo watakuwa wanaingia pale, na mwakani tunategemea kuwa na wanafunzi 220 ambao wanalala pale pale na kuhudumiwa na kila kitu. Lengo ni kuwapatia ile knowledge ya kilimo ili watoke waingie kwenye uzalishaji mkubwa zaidi wa kusaidia nchi yetu kupiga hatua ya kiuchumi. Kwa haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunajadili na balozi kuona anakamilika lini na utaratibu unakamilikaje. Lakini sasa hivi mkienda kwenye hospitali kule, nilienda nikashaweka na jiwe la msingi na hatua ni kubwa sana. Na imani mwezi wa 3 sio mbali tutaenda kufungua wenyewe na kujionea. Na wanaweka kila kitu. Sio tu kwamba wanajenga afu wanaacha, no, wanaweka kila kitu. Kazi yetu ni kuweka tu wafanyakazi kwa maana madaktari na manesi na kuanza kutibu watu. Kwa hiyo siku tukienda kufungua, na imani kabisa itakuwa ni siku ya kuanza kazi moja kwa moja.